Mechi za Simba kiingilio kiongezwe ni maneno ya GB64. Endelea kufuatilia, subscribe, weka alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification pindi tunapoweka taarifa tofauti tofauti. Kwa mjibu wa shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba anajulikana kwa jina la GB64, anasema kwa sasa ule uwanja ni mdogo, kwa hiyo hautoshi na kiingilio cha shilingi 10,000 ni kidogo mno, na ndio maana unakuta uwanja unajaa na wengine wanashindwa hadi pa kukaa kwa kuwa kiingilio ni kidogo, na kamwe hawaji kukubali kuweza kuingia kwenye uwanja huo bila kutoa kiingilio. Ukiona wametangaza mechi bila kiingilio, basi wao hawatoingia. Kwa mjibu wa GB64 ameweza kutoa maoni yake, anasema kwa ubora wanaoonyesha Simba wachezaji wao sio Simba kiingilio kiongezwe. Akadai kwamba huwezi ukamuona Deborah Fernandes Mavambo kwa shilingi 10,000 au kwa bure. Ni mchezaji ambaye ni gani nitakuwa umuone kwa hela kubwa. Hivyo wanaomba uongozi wa klabu ya Simba uweze kuongeza kiingilio kwa kuwa kiingilio hicho ni kidogo kwa wachezaji wenye hadhi kama hao. Kiingilio ni kidogo mno, huwezi kumuona mchezaji kama Ateba kwa kiingilio cha shilingi 10,000, ambapo kwa sasa klabu ya Simba imeweka uwanja wa KMC kama ni uwanja wa nyumbani ambao atautumia kwa msimu wa 2024 2025, ambapo GB64 aliweza kuzungumza hayo kwamba yeye anachotamani kuona ni kwamba Simba, viongozi wa Simba waweze kuongeza hicho kiingilio ili waweze kuwaona wachezaji wao vizuri pindi wanapofanya maajabu yao wakiwa uwanjani. GB64 ni shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba ambaye amekuwa akigusia na kutoa maoni tofauti tofauti ya klabu hiyo ya Simba. GB64 aliweza kuzungumza na waandishi wa habari ambapo aliweza kumhoji kama anatamani siku moja kuweza kuingia bure kwenye uwanja huo, ndipo ambapo aliweza kugusia kwamba yeye kitu ambacho anatamani kuona viongozi wa klabu ya Simba wanaongeza kiingilio ili waweze kuwaona wachezaji wao wakiwa wanafanya mabalaa, kwa kuwa wao siku wakitangaza kwamba Simba mashabiki waingie bure, mashabiki wote hawatoweza kuingia kwa sababu sio utamaduni wao. Endelea kufuatilia ili wa kwanza kupata taarifa.